Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu mbalimbali. Fahamu, ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kuna nyota ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao na watakwenda kuondoka kama wachezaji huru katika kikosi cha Yanga Sports Club. Wengine watakwenda kuvunjiwa mikataba na kuondoka kwa kushindwa kuonyesha kiwango bora ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na kuna wengine watakwenda kuuzwa kwa sababu ya ile ofa ambayo italetwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili. Tayari tunaona mafuta na maji yameanza kujitenga, baadhi ya nyota tunaona hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuelekea mwanzoni mwa msimu mpya 2024 2025, basi mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana ni nani ambaye anasalia ndani ya kikosi cha Yanga na ni nani ambaye anakwenda kuondoka na ni nani ambaye atakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Sasa siku ya leo tunakwenda kukuletea ile orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu mbalimbali, na ile orodha ya wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa mikataba yao ikamalizika pasipo pina shaka, basi kwa upande mwingine wachezaji hao wataondoka kama wachezaji huru, huku wengine wakiwa bado wapo katika maongezi. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi moja kwa moja watasaini mikataba mipya. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga, kama ni mshabiki wa Yanga umefurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu ya soka Yanga msimu huu, ukianzia ligi kuu Tanzania bara, michuano mikubwa ya CRDB Sport Federation Cup, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga waliweza kufanikiwa kufika mpaka hatua ya robo finali, almanusura waiende nusu finali. Basi like video yetu kama umekubali kiwango ambacho Yanga wakilikionyesha, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani hapa duniani kote. Kwa hiyo tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Sasa twende kazi tukaifahamu ile orodha ya wachezaji wazao wa kwanza ambao Yanga wanakwenda kutemana nao mwishoni mwa msimu huu. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wamepanga kumwacha ni Dennis Nkane. Sote tunamfahamu The Wonder Kid ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika kikosi cha Yanga akitokea Biashara United. Mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumpa kandarasi mpya. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuondoka katika kikosi cha Yanga kama mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Nyota wa pili ni Faridi Musa Maliki Shah. Sote tunafahamu Faridi Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga, akisajiliwa kutoka Tenerife ya pale nchini Spain, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya Faridi Musa Maliki. Za ndani kabisa ni kwamba klabu ambayo imepanda daraja Ken Gold wameanza kuonyesha nia ya kufanya mazungumzo na Faridi Musa kwa ajili ya kumsajili kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo Faridi Musa ni mchezaji wa pili mzawa ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota wa tatu ni Zawadi Mauya. Sote tunafahamu Zawadi Mauya ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Kiungo huyu tunaona Yanga wameshampa go ahead kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu hatakuwa katika mipango ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu mpya. Sababu ni kwamba umri wake umesogea. Zawadi Mauya ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza sana Yanga muda mrefu. Kwa hiyo Yanga watakwenda kuachana naye in peace kwa sababu ya makubwa ambayo ameifanya ndani ya klabu hiyo. Nyota mwingine ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Metacha Mnata. Golikipa huyu tunaona alisajiliwa na klabu ya soka Yanga, lakini Yanga Sports Club tunaona kwa upande mwingine hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine mpya. Na za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni. Yanga wataingia sokoni kumtafuta golikipa ambaye pindi tu Diarra atakapokosekana, basi kwa upande mwingine ataweza kusaidiana na Diarra. Kwa hiyo tunaona Yanga watakwenda kutemana na Metacha Mnata. Golikipa mwingine ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Abutwalib Mshery. Abutwalib Mshery alijiunga na Yanga Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Nyota huyu tunaona mkataba wake unaelekea ukingoni.
na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba na nyingine, wala mazungumzo hayajaweza kufanyika. Kwa hiyo Aboutwalib Mshery atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kama mchezaji huru kama Yanga wasipomuongezea mkataba mwishoni mwa msimu huu. Nyota mwingine ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari alikadhalika alijiunga na klabu ya soka Yanga kama ilivyo kwa Aboutwalib Mshery. Nyota huyu mkataba wake unaelekea ukingoni. Za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka Yanga kwa sasa wameanza kufanya mazungumzo, lakini ifahamike Azam Football Club nao pia wameonyesha nia ya kumtaka Kibwana Shomari. Za ndani kabisa ni kwamba Kibwana Shomari kuna uwezekano mkubwa akaondoka ndani ya kikosi Yanga kwa sababu ya kutokupata nafasi ya kucheza, na anaangalia zaidi Azam Football Club kwa sababu ya kile kinachodaiwa. Azam wametoa ofa kubwa, bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu anaamini akiwa Azam atapata muda mwingi wa kucheza kuliko uwepo wa mchezaji Yao Toula Kwasi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na mkataba wake unapoelekea ukingoni inamshinikiza zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Nyota mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Sote tunafahamu Bakari Nondo Mwamnyeto ni kapteni wa Yanga Sports Club ambaye alijiunga na Yanga akitokea Coastal Union ya pale Tanga. Mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na mpaka sasa Yanga hawajafanya mazungumzo na mchezaji huyu. Za ndani kabisa ni kwamba tayari ameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa timu kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto akajiunga na klabu ya soka ya Simba kama mchezaji huru katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka ya Yanga hawapo tayari kumpa mkataba mwingine. Na nyota mwingine ni Clement Mzize. Clement Mzize ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine mkataba wake unaelekea ukingoni. Klabu ya soka ya Azam wamefungua mazungumzo na mchezaji huyu kuona ni namna gani ambavyo watamsajili, lakini Clement Mzize kipaumbele chake ameipa Yanga kipaumbele cha kwanza. Kama watashindwa kumpa mkataba mpya, basi atajiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Na nyota wa mwisho ni Nixon Clement Kibabage. Huyu ni mzao ambaye yupo Yanga kwa mkopo. Kwa hiyo ifikapo mwishoni mwa msimu mchezaji huyu atarejea katika klabu yake ya Singida Fountain Gate. Kama kila kitu kitakwenda sawa na Yanga watavutiwa naye, basi huenda wakamsajili mchezaji huyu na kubakia Yanga kwa mkataba wa kudumu. Vile vile Simba wamefanya mazungumzo na Singida kuona namna gani ambavyo watamsajili Nixon Clement Kibabage kwa ajili ya kwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Kwa hiyo hiyo ndio wachezaji wazao ambao wanatarajiwa kuondoka ndani ya Yanga kama ilivyo ada, ambao watashindwa kuongezewa mikataba wataondoka. Lakini kwa upande mwingine ni Jonas Gerald Mkude ambaye naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni kwa sababu alisajiliwa Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini kocha amevutiwa naye. Kwa hiyo mazungumzo ya kuboresha mkataba wake mpya yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota wa kwanza ni Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anacheza eneo la ubavu wa kushoto, lakini mchezaji huyu tunaona mkataba wake unaelekea ukingoni, naye mwenyewe pia ameweza kufunguka katika siku za karibuni na kusema kwamba Yanga hawajafungua mazungumzo naye mapya. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kuondoka kama mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Nyota wa pili ni Mailasle Makudubela Skudu. Tayari viongozi wa klabu ya soka Yanga wamemwambia mchezaji huyu Mailasle Makudubela Skudu kwamba hana nafasi katika kikosi kipya cha Yanga msimu ujao. Kwa hiyo Skudu ndio waziri wa raha. Mchezaji huyu alisajiliwa akitokea pale katika klabu ya Marumo Gallants. Yanga Sports Club wanakwenda kutemana naye ifikapo mwishoni mwa msimu mara baada ya mkataba wake kumalizika. Nyota mwingine ni Gift Fred, huyu ni beki wa katikati kutokea katika nchi ya Uganda. Mchezaji huyu tunaona kukaa benchi ndipo ambapo kuna muondosha ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye amepoteza nafasi kucheza timu ya taifa ya Uganda kutokana na kusugua benchi katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo anatamani kurejea kucheza katika klabu ambayo itamwamini. Kwa hiyo moja kwa moja mchezaji huyu ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine ni Stephane Aziz Ki. Wakati Aziz Ki anajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, aliweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota huyu za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini nyota huyu mpaka sasa Yanga hawajazungumza naye kuboresha mkataba ama kumuongezea mkataba. Na nyota huyu za ndani kabisa ana ofa nyingi kutokea katika nchi ya Misri, Afrika Kusini, bila kusahau nchini Tanzania. Simba wanasikilizia dilili kama akishindwa kuongeza mkataba mpya kwa sababu tayari miaka miwili imepita, basi moja kwa moja Simba wanaweza kumnasa Stephane Aziz Ki kama kila kitu kitakwenda sawa. Lakini kipaumbele chake kwa sasa mchezaji huyu ni kwamba anaipa nafasi Yanga, kama akishindwa kumtimizia mahitaji yake Ataondoka Yanga kwa sababu ya mkataba kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Nyota mwingine ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumpa mkataba mpya kwa sababu ya kile ambacho anakifanya Joseph Guede. Na nafasi ya Kennedy Musonda, Yanga wataingia sokoni kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye atakuja kuvaa viatu vya Kennedy. Za ndani kabisa mchezaji Jean Othos Baleke anatajwa kusajiliwa na klabu ya soka Yanga katika dirisha kubwa la usajili ili kuja kuchuana na Joseph Guede. Mchezaji wa mwisho ni mchezaji Pacome Zouzoua. Kuna uwezekano mkubwa Yanga Sports Club wakamuuza Pacome Zouzoua katika dirisha kubwa la usajili kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu amepata ofa kubwa kutoka katika vilabu vikubwa barani Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu kipaumbele cha kwanza, kwa sababu Yanga wanataka kumboreshea mkataba mpya. Wakati anakuja Yanga alisaini miaka miwili, kwa hiyo mpaka sasa ametumikia mwaka mmoja. Kwa hiyo Yanga wataangalia aidha wamboreshee mkataba kama atakubali, ikishindikana wanaweza kumuuza ili wapate fedha kwa ajili ya wao kuingia sokoni kuweza kupata sajili za wachezaji wengine wapya, kwa sababu mchezaji huyu kama wakishindwa kumuongezea mkataba kuna uwezekano mkubwa akaondoka kama mchezaji huru mara baada ya miaka miwili kutokea kwa kupita. Kwa hiyo unaona kwa upande mwingine hiki ndicho ambacho kimeweza kujiri kutoka katika klabu ya soka Yanga kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba, wengine wakiwekwa sokoni, wengine tunaona kwa upande mwingine mpaka sasa hawajaweza kusaini mikataba. Tuambie katika comment section kama ni mshabiki wa Yanga, kwa upande wako kutokana na orodha hii ni nyota gani ambao unatamani kuwaona wakisalia katika kikosi cha Yanga? Ka comment hapo katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.